Uaminifu. Uaminifu. Wangapi waliwahi kuhubiri au uliwahi kufundisha, iwe Sunday school, iwe kuhubiri, iwe kanisani, wapi? Wangapi uliwahi? Hivi ukiandaa ujumbe, unaandaa ujumbe wa mtu au jinsi Mungu anavyokuambia uambie wana mahitaji gani? Tunaandaa ujumbe sio kwa ajili ya Zerida. Tunaandaa ujumbe Mungu, unajua nyinyi hapa mko hapa ni malisho ya Bwana.
Amen.
Na Bwana anahitaji mle chakula gani?
Amen.
Nikiingia kupekua kwenye Biblia, Mungu anafundisha utakatifu, fundisha uaminifu, fundisha maombi, fundisha waondoe kitu gani katika maisha yako. Anaanza kukuletea, utaona maandiko yanakuja tu. Maandiko yanakuja. Tunapokuwa tunaandaa ujumbe, wapendwa, hiyo kwa tunaita skeleton. Wangapi wamesoma skeleton? Ni umbo la mwanadamu au la mnyama yote ambalo halina minofu, lina mifupa tu. Sasa sisi ile skeleton tunaijaza nini? Nyama. Tunaijaza macho. Tunaijaza mikono iliyoshiba na nyama. Tunaijaza mishipa ili ipate kutembea. Si unakumbuka Ezekiel aliambia tabirie hii mifupa iishi. Kaanza kutabiri. Mishipa ilipata nguvu ikainuka, ikaishi. Sasa na sisi twende katika kitabu cha Zaburi, uaminifu nifundishe. Zaburi 89 na ule mstari wa 33. Neno linasema, neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia Daudi uongo. Bwana Yesu atusaidie. Anasema lakini fadhili zangu sitamuondolea yeye, wala sitafanya nini
Uaminifu wangu
kwa uongo. Sitafanya uaminifu wangu kwa
huwa uongo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutafute taa, tuwafunga hapa. Maana kaagiza kapo, si ndio? Kaagiza kapo, tafute taa zile kubwa, sio ndogo.
Amina.
Ngoja Jumapili tutafanya. Nimesema nini utambulizi? Nini ni nini maana ya uaminifu? Ni nini maana ya uaminifu? Nimesema ni tabia ya kuwa mkweli katika kila jambo linalokuhusu au linalomuhusu mtu mwingine. Ni tabia ya kuwa mkweli katika kila jambo linalokuhusu wewe au linalomhusu mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni tabia ya kuwa mkweli kwa jambo linalokuhusu na jambo linalomhusu mtu. Na ndio maana sema msiseme uongo, semeni kweli. Hivi leo tunaposema neno uaminifu ni tabia ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Tumesema uaminifu ni tabia ya kuwa mkweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika nini? Kila jambo linalokuhusu na silo kuhusu au la mwingine. Wangapi ni waaminifu? Utatiririka tukinyosha mkono utajikuta umesema uongo. Wangapi ni waaminifu? Uaminifu haulengi sehemu moja. Wengine wakisikia ninasema uaminifu nafikiri kwenye zaka, unaanza kutetemeka, maana mwizi wa zaka akisikia neno hili anakimbia. Hawezi kutoka huko, anakimbia. Atakimbia ndani ya moyo wake kwamba hili angeliacha. Haleluya.
Amen.
Uaminifu ni jambo lolote lile la kusema ukweli. Haleluya.
Amina.
Amen.
Uaminifu katika mali zako, uaminifu kazini kwako, uaminifu katika ibada, Mwaminifu katika mali zako, mwaminifu katika kusema mambo yako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ndio maana ya uaminifu. Unaweza ukawa mwaminifu wewe ukasema kweli, lakini mwingine asiseme kweli na akakosa uaminifu. Hapa nimesema pia unaweza kushindwa kuwa mwaminifu kwako ukawa mwaminifu kwa wengine, au ukashindwa kuwa mwaminifu kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia, unaweza kuwa mwaminifu kwako ukawa mwaminifu kwa wengine, au ukashindwa kuwa mwaminifu kwako. Unakuwa mwaminifu kwa wengine, lakini kwako unashindwa kuwa
Mwaminifu.
Wapendwa, mko hapa?
Amen.
Ngoja niwaambie kitu. Ni kwa nini tunakuja kukumbwa na vitu vibaya katika mambo yetu tunapomwabudu Mungu? Kuna watu sio waaminifu. Kuna watu sio waaminifu. Au ndio wanaliharibu pia kanisa la nani?
Mungu.
Utakwenda kusikiliza kule mbele. Sio waaminifu. Akiambia mchango sio mwaminifu. Akiambia fanya jambo fulani sio mwaminifu. Ibadani sio mwaminifu, unakuta anasinzia na iko ibadani. Utamkuta sio mtu sio mwaminifu katika mali zake, sio mwaminifu. Unakuta mtu sio mwaminifu kwa mume wake, mtu sio mwaminifu kwa mke wake, mtu anashindwa kuwa mwaminifu. Kuna watu ambao watatupwa jehanamu. Wewe unajiona huna kosa, lakini ukuwa mwaminifu kwa mume wako, ukuwa mwaminifu kwa mke wako. Mpaka leo tunavyosema, kuna watu wanawaficha hata baba zao mambo yao walionayo. Nataka nikwambie, mtu aliyeokoka hutakiwi kuficha kitu kwa yule unayeishi naye, kama ni baba, mama, mke au mume. Wanaficha, sio waaminifu. Unaweza ukuta mwanamke anajua siri nyingi, lakini amwambii mume wake. Si mliwahi kufuatilia? Au mwanaume ana mambo mengi amwambii mke wake. Na hii inatokana na watu kukosa uaminifu kwa Bwana. Ni tabia yao ya kukosa uaminifu kwa wale wanaishi nao, lakini wakawa waaminifu kwa watu wengine. Ni sawa na kanisa. Ukiwa na mambo yako unayetakiwa kumhusisha ya kiroho, hata kama ni ya kimwili, ni mchungaji wako. Wengine hahusishi wachungaji wao, anaweza kumhusisha kaka yake, mjomba wake, baba yake, akashindwa kumhusisha mchungaji. Uelewe, na waomba mje kwenye semina tukufundishe mchungaji ni nani, baba wako wa mwili ni nani, jirani yako ni nani. Maana ndio mambo yanafika yanawashinda. Ananiambia mchungaji nisaidie, utakuwa umekwama. Ni kwa sababu watu hawana uaminifu. Haleluya. Tabia yako ya mwilini, tabia yako ya kukosa uaminifu ndio inakufanya ufiche. Ngoja niwaambie wapendwa, una deni, mhusishe mwenza. Mimi mume wangu nadaiwa hela kadhaa, mke wangu tunadaiwa hela kadhaa. Ukiona wamekuja hapa, naomba uwe makini. Moja, mbili, tatu. Kuna wengine anashindwa kumfichia siri mume wake au mke wake, analopoka tu. Maana yake wewe mama ulioko hapa, ukianza kuropoka siri zako za nyumbani kwako, unawaambia watu wengine wasiohusika, nao wataziropoka sehemu nyingine. Unafikiri wewe una rafiki yako unayemwambia siri zako, unayefanya nini, kumbe huyo ni adui. Unaelewa? Hakuna siri ya watu hao. Si nani anajua hiyo? Hey. Unaweza mkaongea wawili hapa, wawili kabisa, mnaaminiana, kesho ukajikuta huko Maana yake nini? Kati ya nyinyi wawili mliongea, mmoja amelichepusha, labda kwa vitumbua au kwa kuharibikiwa akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine wameharibikiwa akili, anafikiri yule mtu anayekaa naye karibu ameokoka, kumbe hajaokoka, anakuja kuchota mambo yake anapeleka, anachota mambo yako anapeleka. Na ndio maana kwamba jiponye nafsi yako. Mke wa Lutu kama angeanza na yale maneno aliyomwambia malaika, wala asingekuwa nguzo ya chumvi. Alianza kuwafuatilia wale walikuwa na wasuka nywele, akawafuatilia wale watu wafanyaje, jamani, moja mbili tatu. Wakamwambia usisubutu, hilo ni mwanaume, liache liende peke yake, usisubutu. Matokeo yake akawa nguzo ya chumvi. Ndivyo ilivyo kanisa la watu wasiojitambua, akafikiri anamwamini mtu ni mwaminifu kwake kuliko yule anayeishi naye. Mzee, kwa mfano nichukue mfano, mtu amekopa hela na anamwenza, amwambii kwamba nimekopa hela. Yaani taratibu zote amwambii, kesho anakata roho. Yule mwanaume akizikuta hizo hela mahali unapoziweka sasa atabeba. Atazibeba. Wala hawaambii mtu yoyote. Ni muhimu tukielewa kwamba katika mwili huu twafa, katika mwili huu twaugua. Uwe mwaminifu kusema mambo yako kwa watu ambao unaona watakusaidia. Margaret yuko wapi? Hayupo hapa. Muulize. Jana si ulikuwepo? Si walisoma ule usia. Ule usia ulikuwa umefichwa. Wameficha kabisa. Wameandika au kuandika, walikuwa hawajaandika marehemu ameacha watoto wangapi, ameacha mali gani, wakaviacha hivyo hivyo. Lakini kwa sababu walikuwepo watu wanaona, walipokwenda kuchapa kule kwenye kompyuta wakalichomeka. Alafu akabaki na wakaambia wewe ndio utasoma. Huko watu wanafikiria kwamba hakuna chochote. Kimeingizwa kipengele, marehemu kaacha nyumba mbili na shamba, na kaacha mtoto mmoja wa kiume. Sasa tukaanza, mimi hapa niko mbona hii hatujaiandika? Kumbe kuna watu walimtonya mapema kwamba usipokanguka mashangazi zako na baba zako wadogo watakudhulumu. Kuna watu siwaona wanasema wameokoka, wana siri nyingi sana. Mimi wanamwambia Mungu, siku moja tuko hapa Jumapili kanisani, siri zote zifichuliwe kwa kila mmoja wakati wa mambo yake. Wanaona unafanya hivi, unafanya hivi, watu wote wanaangalia kwenye skrini kama tunavyoangalia mpira wa Simba na Yanga. Utashangaa saa hiyo hiyo ndipo watu wataondoa imani kwako, ndio watasema huyu mtu alikuwa anatudanganya. Na ndio maana mimi ninapowafundisha maneno ya Bwana sitaki niwadanganye. Siku itafika, siku itafika. Unafikiri itafika? Uwe mwaminifu. Mambo ya Mungu, uwe mwaminifu. Haleluya. Kwa mfano, nichukue mfano huu, eti ndugu yangu, nichukue mfano huu. Kuna watu hawatoi zaka, lakini hela ya Mungu anakula. Ukimchangia ikatai. Eti mchangie mtu fulani ana shida, anaiweka mfukoni. Ajui anajiumiza. Kama hutoi zaka ukiila hela ya Bwana, unatafuta mauti na mambo mengine. Wewe ile tu utaniona kama mchungaji Lutta, lakini haya ninayokufundisha yako ndani ya Biblia. Tunakuchangia. Huyu mwenzetu amepata shida, tunachanga hela ya Mungu, watu wanatoa sadaka zao, wanajiachisha, wanakupa wewe, alafu na kwenda kuifanyia mambo ya ajabu na kuila bure. Utakuja uone kitakacho kutokea. Kuna watu utoaji zaka, na ndio maana mzee mmoja alisimama hapa kwamba yatima na wajane tukao wajali ni wale wanaofanya mambo ya Mungu, sio kimradi mradi yatima na mjane tu. Utoi zaka tukujali kama wewe yatima na mjane. Haya maneno ya Mungu sio maneno ya mtu. Tutafuata wanao taratibu wa Mungu. Watu wamekosa uaminifu. Watu wamepata mpunga hata vijijini, watu wamepata mahindi, lakini wamekula wao wenyewe, hawakumpa sehemu Mungu ya kwake. Unafanya biashara, una mshahara, wewe hutoi mambo ya Mungu anayoyataka. Hayo anaandika, kipo kitabu cha hukumu, anaandika leo umepata shilingi ngapi, umefanya nini kwa kazi ya Mungu. Siku akiyavuta yote, mpendwa, huna pa kutokea, huna pa kutokea.
Huna pa kutokea, huna utatokea wapi? Bwana Yesu atusaidie. Lingine nimesema ukiwa na uaminifu wa Mungu ndani yako, lazima utakuwa mwaminifu kwa kitu kidogo na kikubwa. Tito 2:10 nisomee. Tito 2:10 soma.
Neno la Mungu linasema wasiwe waibaji,
Wasiwe waibaji,
bali waonyeshe uaminifu mwema wote, ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote.
Simesikia? Hata kwa dogo kwa kubwa, wao ili wapambe mafundisho wa Mungu wetu. Hata dogo. Mtu mwingine ashindwa kuwa, wewe ukishindwa kuwa mwaminifu katika dogo, kubwa huwezi kuwa mwaminifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ukienda nina mabahasha, michango, mambo yangu binafsi ya zaka iko hapo. Ikifika kila mwisho wa mwezi kwenye tarehe 5 nakilia mambo yangu, napeleka zaka yangu nakotakiwa. Kama kanisani nadaiwa mchango, na kuwa na shauku nichangeje huyu mchango nimalize, labda nina deni la aina fulani nalikilia hata huko uraiani, labda nilikwenda kukopa nyama lazima nilipe. Na ngoja nikwambie, watu wasio waaminifu hata akikopa deni ni mkali. Unakopa deni kwa amani, kulirudisha unakuwa mkali. Wape deni lako ulilolikopa kule. Unakaa unanifuatafuata, afanyeje? Wewe wakati au unakopa, sio unafuatafuata ili akupe deni. Leo anafuata deni lake, unaanza kumwambia maneno. Mpe deni lake hata kama ni kufilisika ufilisike. Watu wa Mungu, sisi watu wa Mungu tunatakiwa tuonyeshe mifano kwa watu wanaotuzunguka. Ukimnyima hapa anakwenda kutangaza huko, nimekutana na mchungaji nilikuwa namdai deni langu, wachungaji gani wa siku hizi hawanipi deni. Nimekutana na mzee wa kanisa nilikuwa namdai deni, ananijibu majibu ya kunya. Tena asemi majibu mazuri, majibu ya kunya. Wapeni madeni kwa sababu umekubali kukopa, mpe deni mtu huyo anayekudai. Mpe deni lako. Hata ufilisike sawa tu. Nani asiyekopa? Umekopa. Alafu bahati nzuri watu wana vinini hivyo mnaita vikoba. Wanapeana kila siku 20,000 au 5, hakuna anayetoa zaka za hayo mambo. Hawapo. Wanaiba wote. Wanaiba. Wanaiba, narudia mara ya kwanza. Wanaiba mara ninyoshe mkono kwamba mimi niliwahi kwenda kwenye mikoba tukagawana, nikampa Mungu shukrani, nikamaliza mchango wangu. Pyu, na lamba zote. Na unaanza upya. Wewe una vikoba huko. Mimi hata mimi sina. Nataka kuanzisha umoja nguvu wa kufanya maendeleo. Kuna umoja wetu tunataka kuanzisha wa kuleteana maendeleo. Ukitaka unione. Tumezungumza leo na watu fulani wa maendeleo tu. Si kazi yetu ni kumsupport mwenzetu kama mtoto wake anakwenda kusoma, kama anataka kujenga nyumba, kama anataka kuoza binti wake, anataka kutoa mahari labda kwa kijana wake, ndio kazi yetu.
Amina.
Lakini zenu si za kula tu. Uliwahi kuleta wapi kanisani? Niliwaambia watu fulani kwamba mnapokea mahari, amstoreaji zaka na shukrani. Kanisani nilimwona mtu huyu, ndio watu wameanza kupokea mahari. Huyu mmoja. Ni kwa nini ametoa? Ni mwaminifu. Mungu anamkumbusha kitu. Wewe ukishachoka, Mungu akishakuacha akukumbushi hata ya maana. Utakuwa unaenda kama gari bovu. Gari bovu linaweza likaacha nje likaparamia majumba ya watu. Na wewe kama Mungu amekuacha, utakwenda unavyojua. Mara uko hapa, mara ibadani haupo, mara umekwenda si wapi, mara pesa yako imepotea, unaanza watu wa Mungu tubadilike, change your formation. Badilika katika roho yako, badilika katika maisha yako ya kumtumikia Mungu. Usifanye mazoea. Acheni mazoea na Mungu wenu. Acheni mazoea. Haleluya. Tuache mazoea. Iko hukumu inakuja kwa ajili ya mazoea.
Haitajali wewe ni askofu, haitajali wewe ni mchungaji, haitajali wewe ni mzee wa kanisa, shema au shirika. Hukumu ya Bwana ni kwa ajili ya watu wa Bwana, bila kuangalia vyeo walivyo navyo, bila kuangalia wewe una kiburi namna gani, bila kuangalia dharau yako katika maisha ya Mungu yako namna gani. Hukumu ya Bwana inakuja. Haleluya. Niliwaambia siku moja, watumishi wa Mungu wanahangaika sana, wana kazi kubwa mno. Wanayejua anajua. Maana mtu wa mwilini hata ukimwambia watumishi wa Mungu wana kazi, yeye anaona jambo la kawaida. Wana kazi mara hakika. Wana tuhuma nyingi, wanabambikizwa. Wana mambo mengi wanasingiziwa. Wana mambo mengi wanapelekewa. Wanadharauliwa, wanabezwa, wanatukanwa, matusi kila itwapo leo. Lakini Bwana wa majeshi aliye hai anawasimamia, kwa sababu aliyewaitao ni Mungu peke yake, na akawapa kazi zao. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu akasema, kama hamniamini mimi, ziamini kazi, ziamini kazi. Viziwi wanasikia, vipofu wanaona, viwete wanakwenda. Hizo ndio kazi. Yesu aliwaambia hivi, kama uamini ziaminini kazi. Sasa ukishaziamini kazi alizozitengeneza Mrunde, alizozitengeneza Maragira, alizozitengeneza Himaya, si umemwamini na yeye aliyezitengeneza? Maana kazi haziwezi kuzitengeneza pasipo ya kuzitengeneza. Bwana Yesu atusaidie. Lingine nimesema kwamba kama hauwezi kuwa mwaminifu kwa mambo ya kiroho, huwezi kuwa mwaminifu kwa mambo ya maisha yako ya kidunia. Mtu kama anashindwa kuwa mwaminifu katika mambo ya Mungu ya kiroho, hata yale mambo ya kidunia hawezi kuwa mwaminifu. Ukimfuatilia ana mambo mengi sana huko, ana mambo mengi sana huko. Tubadilike, tumuishi Mungu, tuache kujikinai, kwa sababu wewe kama mambo ya kiroho yameferi, hata mambo ya kidunia hayawezi kupanda ngazi. Matokeo yake turudi kwa Bwana, turudi ibadani, tufanye ibada za matendo, tunyenyekee, tutetemeke, tuhofu tunapolisikia neno la Mungu. Hofu ya Mungu kwa watu wa Mungu ni nzuri kuliko hofu ya kidunia. Utaogopa ukimwi, utaogopa surua, utaogopa sijui mangwisha, utaogopa presha, lakini usipomwogopa Mungu katika mambo yako ya kiroho, yote hayo ni bure. Turudi kwa Bwana, turudi ibadani. Ulikuwa unawahi ibadani, watu kwa mfano leo watu wamepangwa kufanya usafi, lakini anajitokeza mmoja. Nini maana yake? Vipi kama wangepangwa kupika kwenye msiba alafu usionekane kule, au apike mtu mmoja, kingetokea nini kwenye mzengo? Kwa huyo mtu ambaye wamepangwa ubalozi wa fulani waende kupika, alafu anakosekana, watu wanakuwa mmoja ndiye anapika kwenye mzengo, ingekuwaje? Jana niliona wanasema pale kwenye mzengo, wasemaje? Wenyeji wote msiguse chakula mpaka wageni wale washibe ndio na nyinyi mnakula. Hiyo ni amri moja. Kama hutaki, faini yetu ni 100,000, utaijua. Eti mambo ya Mungu watu walishafanya ndio madhaifu. Watu wa Mungu pale ndio wanataka wainukie, watu wa Mungu hapo ndio wanataka wasingizie, watu wa Mungu hapo ndio wanataka mambo ya kidunia wanayaona sana kuliko mambo ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Jamani, karibu tuna mwaka mzima tunatangaza habari ya madirisha. Mtu mwenye hofu ya Mungu angeshamaliza. Anasimamisha mambo yake ili mambo ya Mungu yapate nafasi. Kuna wengine wamepitia humo hawajachanga hata mia, wala hawana dirisha, wanashangilia. Usishangilie, jipange.
Amina.
Unashangilia udhaifu. Toa pesa hata kama ni kidogo, hata kama ni kingi, usapoti. Useme mimi sina dirisha, watasomwa tu, mimi nawasikilizia. Unamsikilizia nani? Wewe hujaokoka. Changa. Ikiwezekana useme Mimi namaliza mchango wote wa kusikimu kanisa lote. Mimi namaliza mchango wote wa kuleta rangi katika kanisa. Mtumishi wa Mungu sihangaike, mimi deni hilo niachie. Ndivyo watu wanavyokwenda walio wa Mungu, wanaumia ndani wanaposikia madirisha hayajaisha, wanaposikia watu fulani hawajachanga, waliochanga wanaumia. Kibinadamu ukimwangalia mtu aliyechanga alafu kamwambia achange wakati kuna mwingine hajachanga, kibinadamu anaumia. Ingawa itakuwa ni sadaka ya hiari, lakini ndani anafanya nini? Anaumia. Twende. Nimesema hivi, uaminifu wa Yusufu ulimfanya kustawi. Mungu kunamfanya kustawi, Mungu kumfanikisha mambo yake yote na neema ya Mungu kuwa machoni pake. Ule uaminifu wa Yusufu ulimfanya kustawi. Bwana Yesu asifiwe sana, na Mungu kushughulika na mambo yake yote. Twende Mwanzo sura 39. Somee 39 kuanzia mstari, tutakuwa tunakwenda na mstari moja moja.
Kuanzia mstari wa ngapi?
39. Yusufu akaletwa mpaka
39 sura mstari
wa kwanza.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomtoa huko.
Waishmaeli.
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri.
Nimeishia hapo. Unasikia? Yusufu aliponunuliwa kutoka mikononi mwa wale wa Ishmaeli, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akamnunua mkononi mwa hao wa Ishmaeli waliomleta huko. Yusufu akafanya nini? Bwana akawa pamoja naye. Ule mstari wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Uaminifu wa Yusufu ulimfanya astawi. Namba 3,
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema bwana wake akaona ya kwamba yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anamfanikisha mambo yote mkononi mwake. Uaminifu wa Yusufu, Mungu hakumwacha, alikuwa pamoja naye, naye akamfanikisha mambo yake yote. Mtu mwaminifu atakuwa mikononi mwa Bwana, atafanikishwa mambo yote kwa sababu ni mwaminifu. Namba 4,
Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake.
anasema akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyokuwemo akayaweka mikononi mwake. Haleluya! Yusufu kwa sababu ya uaminifu, yule tajiri wake akamweka katika nyumba yake, alafu akampa mamlaka ya kusimamia kila kitu kilichoko nyumba yake. Ukiwa mwaminifu, useme amen. Bwana hata kazini kwako atakufanya wasimamie wengine. Bwana katika nyumba yako atakufanya aondoe magonjwa katikati yako, atakufanya watoto wako wanawiri, wabarikiwe, wapate kila kitu wanachokihitaji. Wakifanya biashara, lazima Mungu awainue, kwa sababu mzazi wao ni mwaminifu. Wakigusa kidogo, Bwana lazima wainue. Pamoja na kwamba Yusufu alikuwa mtumwa, alipata Mbele za Bwana kwa sababu ya uaminifu wake. Mungu akamuinua kwa Potifa, akasimamia nyumba yote. Mstari namba 5 utaishia namba 8. Namba 5.
Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba.
Haleluya, pige Bwana makofi. Kwa ajili ya Yusufu, nisikilize. Kwa ajili ya Yusufu aliyekuwa mtu mwaminifu kwa Mungu wake, akaamua kuibariki nyumba ya tajiri wake kwa sababu ya Yusufu tu aliyekuwa mwaminifu. Maana yake kwa maandiko haya, huko nyumba ya Potifa ya tajiri haijawahi kubarikiwa mpaka Yusufu alipoingia katika nyumba hiyo. Biblia imesema Mungu akambariki yule tajiri kwa ajili ya Yusufu na uaminifu wake. Haleluya! Ukiwa nyumbani kwako mume wako asali, ukiwa nyumbani kwako mke wako asali, Bwana anaibariki nyumba, anabariki watoto wawe na akili kwa sababu ya wewe uliye mwaminifu, uliyeokoka, watu watabaki kushangaa. Yusufu, Bwana alimpenda sana. Unaona ni vitu vya kawaida. Mungu anatupenda sana ukiwa mwaminifu. Acha mazoea ya maneno. Wakisema toa, unatoa. Njoo tuombe, unaomba. Njoo tufanye kazi ya kanisa, upo. Leo tunategemeza wajane, unategemeza. Leo tunategemeza mchungaji, unategemeza. Leo tuna mchango wa kununua umeme, unanunua. Huo ndio uaminifu katika nyumba ya Bwana, sio maneno tu. Umekaa wenzako wanatoa, alafu useme wewe ni mwaminifu. Huo sio uaminifu. Tangu sasa jifunze uaminifu. Bwana Yesu atusaidie. Maneno haya ni madogo, lakini ni machungu kuingia kwa mtu asiye mwaminifu. Bwana Yesu atusaidie. Mstari wa 6.
Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu.
Sikiliza, akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari ya kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Tajiri hagusi kitu chochote, wala hana habari na sina masufuria, hana habari na vikombe, hana habari na mifugo. Akasema mimi ni ile chakula yote nayaweka mikononi mwako Yusufu. Nilikwambia hivi, haleluya, watu wengine hawajui. Watu wengine hawajui, ukifanya biashara na mambo yako na mpagani ukamficha mtu aliyeokoka, huwezi kufanikiwa. Angalia utajiri anayaacha mikononi mwa Yusufu, anamwambia mimi nitakula chakula tu, kama ni mahindi uza, kama ni pesa chukua, kama ni nyumba hiyo, kila kitu akakiweka mikononi mwa Yusufu. Kwa sababu gani? Yusufu alibarikiwa na Bwana na yule tajiri akapata neema ya kubarikiwa kwa sababu alikuwa anaishi na Yusufu anayemcha Mungu, mwaminifu, asiye na maneno, asiye laumu, asiyesema ila. Ungekuwa ni wewe wamekutupa washami huko, ungelalamika kila mtaa, walinitupa, waliniacha. Yusufu alinyenyekea akawa mwaminifu, ndio maana yote yanatokea. Mstari wa 7,
Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Mstari wa 8. Lakini
akamwambia,
Yusufu akamwambia, lala nami.
lakini
Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo nimevitia mkononi mwangu.
unamuona Yusufu anataka atendwe sana.
Wamtendeshe dhambi, anakataa. Mali zote. Ukienda kule kusoma utasoma, hatutasoma. Mali zote ziliwekwa mikononi mwa Yusufu. Wakati Potifa alimwambia, nimekupa kila kitu katika nyumba hii isipokuwa usimguse huyo mwanamke. Maana yake nini? Itakuja siku utaachishwa vitu hivyo. Ulikuwa unahesabu hela, hautazihesabu. Ulikuwa unahesabu senti, hautazihesabu. Kwa sababu gani? Unafanya jeuri. Yule mwanamke alivyoona Yusufu amekabidhiwa kila kitu, akatafuta ila za kumharibu Yusufu ili mume wake akija aonekane Yusufu ana matatizo. Usichimbie watu mashimo, jichimbie mwenyewe na uokovu wako ulionao wa kisulisuli na uokovu wao ulionao wa kusuasua. Haleluya! Alipoona hakusi kitu chochote, Yusufu ndio mwenye mamlaka ya mchele, Yusufu ndio mwenye mamlaka ya mahindi, Yusufu ndio mwenye mamlaka ya unga mpaka mafuta. Akamtafutia mbinu, akasema lazima kumbuka, mtu mwaminifu na mkweli asiyetenda dhambi, maana ukiwa mwaminifu dhambi haiwezi kuingia kwako. Yusufu akamkimbia mke wa Potifa, akamwachia gauni tu, akamwachia ile kanzu, akakimbia, akamwambia niyatende maneno haya nimkose Mungu. Haleluya! Ndivyo watu wa Mungu walivyo. Kijana ukifuata mambo ya ajabu, mwambie siwezi, namjua Mungu. Amenipa wokovu, amenipa imani, amenihakikishia atanibariki. Hayo sitaki. Yusufu alikimbia. Bwana Yesu asifiwe. Twende pengine. Anasema ndugu, ukiwa mwaminifu wa mambo ya Mungu lazima utastawi, lakini ukikosa uaminifu, ipo siku huwezi kustawi. Na kumbuka, ipo siku utafeli mambo yako yote, mipango yako yote. Kumbuka umekuwa mwaminifu kiasi gani katika kazi ya Mungu, kazi ya mikono yako na mipango yako. Mithali 12:22. Mithali 12:22.
Neno la Mungu linasema,
Midomo
midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao uaminifu ndio furaha yake.
Midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao uaminifu ndio furaha yake. Midomo ya uongo. Mimi siyafanya hivyo, mimi nalisingizia. Midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana. Usiseme uongo, usiseme uongo, sema kweli ya Mungu na ujitahidi kukaa karibu na watu wa Mungu. Achaneni na mapagani. Mapagani hayana sera. Wewe unavuta ingie kanisani, anakuvuta urudi duniani. Utajikuta hata matamshi utakayotamka mbele za watu ya ajabu, ila kwa kuwa watu wameokoka wanakuona wewe basi tu, watoka pale wanadharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zote, unanisikia wapendwa? Siku zote linda kinywa chako na uangalie yale maneno unayosema, unayosema mbele. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiokoke. Sisi ni barua, sisi ni watu watakatifu. Angalia yale maneno unayotamka, usiyatamke kwa sababu ulishamwacha Mungu na ushetani wako. Tamka maneno mbele za watu au useme neno ambalo litamfaa mhitaji. Si atoke pale analalamika. Huyu naye hilo neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sehemu nilienda, ngoja nikwambie, mazoea. Kuna sehemu nilienda, mazoea. Watu wanabishana na mchungaji wao tena mbele ya kadamnasi. Hauwezi wewe mchungaji, sio hivyo. Anataka mkosoe mchungaji. Ndugu yangu, ni hatari kukosea. Yaani masia wa Bwana hata akikosea, naye mhukumu ni Mungu. Mwe mnajifunza ndugu yangu hapo, wewe unapambana mchungaji wako.
Utamshinda kwa macho ya watu, lakini watu wakitoka pale sema huyu mtu hana hekima. Hana hekima huyu. Watakwambia mzee Steo kwamba anabishana mchungaji wake huyu. Anajifanya anajua kila kitu huyu. Hana akili. Na ndio maana mwambia tunapungukiwa na kupata pesa, tunapungukiwa na kubarikiwa kwa maneno yetu ya ajabu tunayoyasema kwa vinywa vyetu. Sasa wewe umepata shida, unashindwa kumshirikisha mchungaji wako, itakuja mwambie mchungaji na 1 2 3, nimepitia 1 2 3, naomba unisaidie. Nimesema hayatafichika hata ufanyeje. Na ndio maana watu waliookoka wakisikia unaropoka wanakutazama hapo hapo tu, wanakuangalia, alafu akienda huko anasema yule baba yule mama ni hatari. Jifunze kunyamaza. Sio kila kitu kuchukulia hatua. Kwani wote hapa hamna makosa? Mchungaji gani amekufuata akamwambia una makosa 1 2 3? Ni hekima tunayoitumia, sio kwamba hatujui mambo yako, tunakusaidia. Mwingine anaweza akakurupuka, mimi siwezi kulea dhambi. Hamna kulea dhambi, na wewe una dhambi, unasema huwezi kulea dhambi. Unazo dhambi, hazifanani, ziko tofauti. Tumia hekima ya Mungu kumsaidia ile mtu, sio tumpoteze kwa sababu ya kughafilika katika jambo fulani tukamwacha. Tumuendee, tumshauri, tumsaidie. Kama ni wa kuonya tumuonye, kama ni wa kumkaripia ni wa kumkaripia, kama ni kumuondoa ni kumuondoa. Mwenzetu umezidi, hii ni mara ya 777. Hapana namna hii, watu wa Mungu hawaendi hivi. Muwasaidieni watu huko, wala usiogope, hakuna dhara litakalokupata. Yesu amekuteua. Yusufu alimtupa kwenye shimo, lakini wakapita wale Waishmaeli wakamnunua. Haleluya! Na aliyewashauri walikuwa kwamba wamuue, aliyewashauri ni ndugu yao na akina huyo Yusufu, akawaambia tusimuue, heri tukamtupe kwenye shimo. Haleluya! Wewe ukisikia mchungaji wako amepata shida au mzee wako au mshirika mwenzako unashangilia, ngoja asikie. Hujaokoka. Okoka leo. Hata usipokuja mbele, okoka kwa neno hili. Usifurahie mwenzako anapopata shida. Alafu nilishawaambia, unapokuwa sehemu, angalia maneno gani utayazungumza, yana madhara au hayana madhara kwa yasikiao. Lazima jiulize. Mimi ni mwandishi wa vitabu. Kuna kitabu ambacho niliandika Roho Mtakatifu. Nikaandika kitabu kingine kinaitwa Jinsi ya Kuhubiri. Sasa hivi naandika kitabu ni jinsi gani utarudi ibadani. Nimekianza jana, jinsi gani utarudi ibadani. Kuna watu wameacha ibada. Kuna watu wanafikiri ibada ni ya mchungaji na viongozi wa kanisa. Ibada ni ya mtu yoyote, hana cheo na cheo, aliyeokoka. Lazima uhudhurie ibada. Ngoja twende hapa. Haya maneno ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mithali tumesoma hiyo. Nimesema kama baba ni mwaminifu na mtoto lazima awe mwaminifu. Hivyo kama Mungu wetu ni mwaminifu, lazima na sisi tuwe waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu ya Torati 32. Kumbukumbu ya Torati 32:4. Ishafika
32:4.
24. Sasa 32:4. 4 4. Yeye
Yeye mwamba kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu, asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili.
Mungu asiye na nini? Mungu asiye na nini?
Na uovu, yeye ndiye mwenye haki. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama Mungu ni mwenye haki na mwaminifu, lazima na sisi tuwe waaminifu. Pia nimesema kumbuka, uaminifu ukipungua na kuyatilia mashaka mambo ya Mungu ambayo ulitakiwa kuyafanya na kuyaacha kuyafanya, Mungu lazima afanye jambo juu yako. Yeremia 7:28. Ulikuwa mwaminifu, unayafanya mambo ya Mungu, ikafika sehemu ukakataa kuwa mwaminifu, lazima Mungu afanye. Yeremia hiyo 7:28.
Neno la Mungu linasema, na nawe utawaambia taifa hilo ndilo lililosikiliza sauti ya Bwana Mungu wao, wala kupokea mafundisho. Uaminifu umepotea, umekataliwa mbali na vinywa vyao.
Uaminifu wao umepotea, umekataliwa mbali pamoja na vinywa. Wewe ulikuwa mwaminifu, unahudhuria ibada, unatoa zaka zako, unatoa michango ya kanisa, wakiwaambia ufanye kazi unafanya, lakini sasa ufanyi, umekuwa kama gumegume, umeziba masikio yako, umesema mimi sitafanya. Bwana lazima akuadhibu. Mungu lazima akuadhibu, anajua atakuadhibu kwa njia gani. Bwana Yesu atusaidie. Pia uaminifu ulio nao utakufanya Mungu akuonyeshe mambo mengi. Mwanzo 41:39. Uaminifu wako utakufanya Mungu akuonyeshe mambo mengi. Mwanzo 41:39.
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Kwa kuwa Mungu amekufanyia mambo hayo, hakuna mwenye akili na hekima kama wewe. Unaona mambo hayo? Wewe ni mwaminifu kama Yusufu. Mungu lazima akufanyie na ajivune kwamba nina mtu wangu katika kanisa la Amani, nina binti yangu, nina baba, nina kijana, nina mzee, nina mwanamke. Anajivuna kwa ajili ya kazi yake ya uaminifu unayoifanya katika kanisa la Amani. Twende. Biblia inasema kumbuka mambo ya kiroho yanakufanya kuwa na nafasi ya juu zaidi. Mwanzo 41:40.
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Hiyo ni Mwanzo 41:40. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako wewe, kwa neno lako watu wangu watatawaliwa katika kiti cha enzi cha hukumu. Utakuwa mkuu kuliko nani? Wewe. Tuangalie hapa. Anamwambia utakuwa juu ya nyumba na kwa neno lako wewe, kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Anamwambia Yusufu, nimekuweka katika nyumba yangu, kwa neno lako watu wote watatawaliwa, sio kwa neno langu. Kwa sababu gani? Nataka useme amen. Kwa sababu gani? Yusufu alikuwa mwaminifu mpaka yule mfalme akasema, mimi siwezi hawa watu wakanisikia. Kwa neno lako wewe Yusufu utawatawala hawa na watanifuata Neno. Biblia inasema kwa neno la mtumishi wake, kwa neno lako wewe uliokoka, mataifa wasiomjua Mungu, kwa neno lako utawatawala, kwa neno lako utawaombea, kwa neno lako. Maana mfalme aliona Yusufu ana nguvu kuliko yeye. Yusufu ndiye mlinzi wa nyumba yake, maana Bwana alimbariki Potifa kwa sababu ya Yusufu, uaminifu wa Yusufu. Wala hakuna sehemu Mungu akasema nimekubariki sasa wewe Farao, nimekubariki wewe Potifa, kwa sababu anasema nimekubariki na ulinzi wa nyumba yako kwa sababu ya Yusufu. Akaya, unacheza na mambo ya Mungu wewe. Unamchezea Mungu kirejareja tu. Mungu sio sambusa ya kutafuna ukasikia pilipili inawashwa ukatoa ulimi. Mungu ana nguvu. Wewe mchezee tu. Siku moja akiamua anakuvuruga na utavurugika akikuvuruga. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia mambo ya kiroho yana nguvu kuliko mambo ya kimwili. Nataka nikwambie hapa, manguvu yako ya mwili, makiburi yako ya mwili hayana nguvu kama mambo ya kiroho. Hayana nguvu. Mambo ya kiroho yana nguvu. Ukitamka pepo toka, linaenda. Chini ama, linaenda. Polio nyamaza, linanyamaza. Kiziwi sikia, anasikia. Kipofu ona, anaona. Kiwete tembea, anatembea. Lakini huwezi kumcharaza mtu viboko. Kipofu ona kwa viboko, kipofu ona kwa fimbo, kiziwi sikia kwa fimbo. Ni mambo ya kiroho. Maana watu wa rohoni wanayajua mambo ya rohoni, watu wa mwilini mambo ya rohoni hawayatambui. Tangu sasa uwe mtu wa rohoni, mtu kwa kufuata maneno ya rohoni, sio ya mwilini, utaumia. Bwana tusaidie. Karibu namaliza hapa. Mwanzo 41, 41 mpaka 42.
Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
Hey, pigie Bwana makofi. Farao anafua mavazi yenye heshima, pete safi, nguo za kitani, mkufu wa shaba na dhahabu shingoni, anamvika Yusufu, maana amemuona ni mwaminifu. Bwana atakuvika uweza, Bwana atakuvika nguvu, Bwana atakuvika upako, Bwana atakupa neema, Bwana atakuvika. Piga kelele, mshangilie Bwana. Bwana lazima akuvike baraka zote za rohoni, baraka zote za mwilini, maana kama Farao alivua mkufu, nguo ya kitani na naivera akamwekea Yusufu na pete nzuri na ng'aa, akimaanisha hakuna mtu mwingine katika utawala wake anayemheshimu, anayeweza kumfananisha na wafalme wengine kama Yusufu. Sasa wewe unanyong'onyea kila siku, unawaza, usiwaze, yuko Yesu. Yusufu angetupwa, wakati anatupwa kwenye shimo, angejiua ndani ya shimo, lakini Yusufu alimwangalia Mungu. Na Yusufu kama unavyojua alikuwa anaota mandoto, anawaambia ndugu zake, nilikwambia kupendwa ni gharama, kuna somo langu, kupendwa ni gharama. Yusufu ndugu zake wakamchukia kwa kuwa aliwaambia ukweli, kwa kuwa aliwaotea ndoto, kwa kuwa alipendwa na baba yake, wakaamua kumuua. Lakini ndani ya jamaa ya Yusufu na ndugu zake akatokea Benjamini akamwambia, tusimuue, tumtupe katika lile shimo. Yusufu alipotupwa kwenye shimo hakuwalalamikia, kwa nini mmenitupa kwenye shimo? Alimjua Mungu, kuna mambo makubwa aliyomwandalia. Unapopita jaribu la nguvu, mambo mazito, iko neema mbele yako inakuja, iko Neema Bwana ameiandaa. Atakufungulia visima usivyovifungua wewe, atakupa mashamba usiyoyanunua wewe, akaya hayo, atakupa mali usiyoitafuta wewe. Biblia inasema kuna neema inakuja mbele yako. Sasa umwambie Mungu, imetosha, kikombe nilichoamuliwa kukinywea nimekinywea, naomba Bwana unibariki. Ukiendelea kusoma habari za Yusufu kule mbele, iliingia njaa katika Misri. Aliyewasaidia ni nani? Ndugu zake. Aliyewasaidia ndugu zake ni nani? Yusufu ndiye alikuwa anauza chakula, anagawa chakula. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa daraja la ndugu yako ili umsaidie. Niliwaambia Jumapili, wasaidieni ndugu zenu, saidieni wazazi wenu, saidieni wadogo zenu, saidieni mashangazi zenu. Kama una nafasi wasaidie, wasaidie. Utavuna wala utaacha. Anasema hapa, je, ni mwaminifu katika hicho kidogo ambacho Mungu amekupatia? Mwaminifu huwa ni mwaminifu tu kwa kikubwa na kidogo. Luka 16:10. Mwaminifu ni mwaminifu tu, hata akiwa nacho kidogo ni mwaminifu, hata akiwa nacho kikubwa ni mwaminifu. Luka 16:10.
Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia.
Huwa dhalimu. Mpigie Bwana makofi. Ukiwa mwaminifu katika kitu kidogo, huwezi kukosa kuwa mwaminifu katika kile kilicho kikubwa. Lakini dhalimu, hebu soma pale C. Dhalimu, mtu aliye dhalimu katika dogo.
Na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia.
Ukiwa dhalimu katika jambo dogo, utakuwa dhalimu katika jambo kubwa. Bwana Yesu atusaidie. Sema amen. Nahitimisha faida za mtu mwaminifu. Nitasema tatu tu. Faida za mtu mwaminifu: Mungu atakuokoa na watesi wako. Danieli 6:24. Ukiwa mwaminifu, Mungu lazima akuokoe na watesi wako. Danieli 6:24.
Neno la Mungu linasema, mfalme akaamuru, nao wakaletwa wale watu waliomshtaki Danieli, wakatupwa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu.
Unaona hiyo? Hao wanatupwa katika tundu la simba, lakini kwa sababu Danieli alikuwa mwaminifu, alimuokoa Mungu na watesi wake. Mungu akamuokoa na wale watu waliotaka kumtesa Danieli. Sema amen. Wale watu waliokusudia mabaya ndio waliopata madhara, simba wakawalalua mpaka mifupa yao. Kwa hiyo usiogope, ukiwa mwaminifu kwa Bwana ataondoa shida zako zote. Hata watu wakishindwa, yeye hashindwi. Namba 2, Mungu atakuwa mbele ya mataifa yote, atakutukuza mbele ya mataifa yote. Danieli 6:26.
Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watatetemeka na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho.
Umeona? Anasema Mungu wa Danieli ndiye mwenye mamlaka, ndiye mwenye nguvu, na ufalme wake Utadumu hata milele. Acha falme zingine zingine hizo, muamini Yesu aliye hai. Usiende huku wala huku. Ukishindwa mwambie Bwana, kama ni wakati umefika wa kuchukua roho yangu, nichukue. Kama ni wakati wa kuniponya, niponye. Haleluya, haleluya, haleluya. Niponye Baba yangu, mimi ni mkosefu mbele zako, nimetembea mbele zako pasipo haki. Leo nimeamua uniponye na shida zangu, uniponye na kutokuhudhuria ibada, uniponye na mambo mabaya ninayoyafanya. Bwana, siwezi kukuficha, unanichungulia kila leo ninapoamka, ninapotembea, ninapokwenda kulala. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua baraka zangu nazipatia nyumbani, sema amen. Nazipatia kazini, sema amen. Nazipatia kanisani. Nikiwa nyumbani ile baraka, unajua, ngoja nikwambie, mkiwa nyumbani msitakiane mabaya. Msitakiane. Aliyekosea muangalie kama aliyekosea, lakini nyinyi tamkianeni mazuri. Wengine baba anaenda kazini anasema tuifuraga uifuraga ki kwani ochage mindi atosho sijioni atarudi tu. Ni kumtakia mema, kumwombea mema, kumwambie Mungu msaidie mke wangu, msaidie mume wangu. Nikiwa kanisani baraka zote zipo. Nikiwa kanisani uponyaji upo. Nikiwa kanisani Bwana ananilinda. Haleluya. Unaweza ukajitahidi, unakaa na mtu kanisani ukampa mkono akaupokea kwa kinyonge, lakini mwingine akimpa mkono anaupokea kwa amani. Hao ni watu walioharibikiwa akili zao. Hao ukiwafuata sana wanakupoteza wao, watakupoteza wao. Wanaona mtu akipotea ni raha, hawajui kwamba kuna thamani ya mtu aliyepotea. Sasa mimi tunapeana mikono, nikupe mkono wa unyonge, naenda wapi? Tuko kanisani na kusema mabaya wewe, naenda wapi? Huyu fulani hamna, mimi hata sisalimiani naye, mimi huyo yuko hivi na hivi. Acha. Unaweza usimwambie, lakini moyoni mwako umetunza. Hivi hujawahi kumsikia mtu unaongea na guna? Unasema mimi nifanya 1 2 3, namshukuru Mungu. Anakutakia mema wewe. Unashuhudia wewe, unasema wewe, yeye nimemwasha nini kuguna? Maana yake ameshaharibikiwa. Anaonekana yuko hai, kumbe ni mfu. Watu wa namna hiyo jiepushe nao. Jiepushe nao. Wanajifanya wana Mungu, kumbe Mungu wao walishamwacha. Wamebakiza Mungu wa dunia hii. Tusimame. Tusimame. Nataka nifanane nawe, na wewe. Nani anaufahamu? Nataka. Hawaujui wa zamani watu wamezoea hizi za chuku chuku. Bwana Yesu asifiwe. Nani anaufahamu? Atuimbe nataka sijui nini mimi na mimi nishasahau kwa sababu sio mwimbaji wa kwaya.
Nataka niseme nawe huo. Nataka niseme